Maboresho mnayoyaona kiwanda hiki tumeboreshwa. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tumetumia zaidi ya milioni 360 ili kuhakikisha kwamba tunakiboresha zaidi, tunakiongezea mashine na tunaongeza laini zingine. Tulikuwa na laini mbili za uzalishaji, lakini sasa hivi tuna laini sita. Kwa hiyo tumetoka kwenye uzalishaji wa kuzalisha nguo 300 mpaka 400 kwa siku, sasa hivi tumekwenda kwenye nguo 700. Lakini lengo letu ni kuelekea katika kuzalisha nguo 1000 kwa siku. Kwa hiyo bado tunaendelea kuboresha na masoko kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kutanua wigo katika diplomasia ya uchumi. Mahusiano na nchi nyingi ni mazuri sana. Kwa hiyo kila nchi, viongozi wengi hasa viongozi wa majeshi wanapotembelea Tanzania, wanapotembelea jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wamekuwa wakija kutembelea kiwanda hiki pamoja na viwanda vyetu vya SUMA JKT. Kwa hiyo tunapata tenda, na tenda aliyoitaja Mheshimiwa Mwenyekiti ya Komoro tayari hiyo tunaendelea nayo. Lakini kuna tenda ya viatu, kwa sababu SUMA JKT inacho kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi. Kwa hiyo tulipata tenda ya viatu buti kiasi cha 5,000 kutoka jeshi la Kongo, kutoka jeshi la kujenga taifa Kongo, na tenda hiyo tumeshaikamilisha. Kwa hiyo ni kazi ambazo tunaendelea kutoka nje. Tumeanza na soko la ndani, lakini vile vile hata soko la nje. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachotuhamasisha sasa hivi ni kwamba tujitangaze zaidi ili tuweze kutoka nje na ili watu waweze kutufahamu zaidi. Na ndio mkakati wetu ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi. Nashukuru sana.
Pata fursa ya kutembelea sehemu kuu mbili. Kwanza tumekuja kutembelea kwenye kampuni tanzu ya uzalishaji kwa maana uzalishaji nguo, na pia tuna kampuni tanzu ambayo tutaitembelea hapo baadaye ya uzalishaji maji. Kikubwa tuendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewezesha SUMA JKT katika uwekezaji. Tumeona hapa tulipo tumekagua kiwanda cha nguo ambacho zimewekeza fedha takriban milioni 361, na kwa kweli kazi tuliyoiona hapa ni kubwa, na kwa kweli serikali inastahili pongezi. Uzalishaji unaendelea hapa ni uzalishaji mkubwa. Kwa uwekezaji huo wameweza kuzalisha, mwanzo walikuwa na uwezo wa kuzalisha nguo zipatazo 350, lakini hiyo ilikuwa ni uzalishaji uliofanyika kwa line mbili. Wameongeza nyingine na sasa wanazalisha pisi 700, na bado wanahitaji kupewa nguvu zaidi na support ili waweze kuzalisha pisi 1000 kwa siku. Na kwa kweli tunaona kwa namna walivyojipanga na namna ambavyo wana wateja wengi, wamefikia hatua hadi ya kupata masoko nje ya nchi. Tunaambiwa hapa wana wateja mpaka nchi visiwa vya Komoro. Kwa hiyo uwekezaji huu kama kamati ya kudumu ya Bunge tunaosimamia uwekezaji wa mitaji ni uwekezaji ambao kwanza unatia hamasa na unaleta tija. Si tu kwamba SUMA JKT wanafanya uzalishaji kwa ajili, pia wanatoa fursa ya ajira kwa vijana wetu. Tumeona vijana takriban 350 hapo wameajiriwa, ambao wengine ni askari wa jeshi la kujenga taifa, lakini wengine wanatoka uraiani, ambao karibia 70% ni vijana wetu toka uraiani. Kwa hiyo sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge ambao tunaangalia uwekezaji wa mitaji, tutaendelea kutoa sapoti kubwa kwa taasisi ya SUMA JKT ili uwekezaji zaidi uweze kuwekwa, kwa sababu tunaona shughuli zinazofanyika hapa zina tija kubwa kwa uchumi wa nchi, lakini kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa pale wanapotoa ajira kwa vijana. Lakini pia tunaona uwekezaji uliofanyika wa takriban bilioni 1.83 kwenye kiwanda cha uzalishaji maji. Uwekezaji huu umeweza kuleta tija kubwa. Walitoka kuzalisha chupa 3200 na sasa wamefika kuzalisha chupa 10,000. Kwa hiyo ni rai yetu sisi na tutaendelea kuisimamia serikali kama kamati inayosimamia uwekezaji wa mitaji waweze kuwawezesha SUMA JKT waweze kuzalisha kwa wingi, kwa sababu soko bado ni kubwa, kwa sababu ukiangalia kiwanda cha maji wanachozalisha uhitaji ni mkubwa zaidi ya uzalishaji wao. Kwa hiyo wakiwezesha kupewa mtaji wa kununua mitambo zaidi, wataweza kulifikia soko kubwa na kuongeza kipato, na kipato hicho kitakuwa na mchango wa kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Na rai kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kutoa wito kwa taasisi za serikali, si serikali na watu binafsi, kwa sababu soko la SUMA JKT halilengi taasisi za serikali peke yake. Hata watu binafsi wana fursa, milango ni wazi na bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu.
Kwa hiyo ni rai kama kamati, ili tuweze kuwezesha taasisi yetu ikue zaidi, wachangamkie fursa hii ya kuja kununua bidhaa za maji kutoka SUMA JKT, bidhaa za nguo, lakini wana bidhaa nyingi ambazo ni nzuri na za ubora zaidi, kutokana kwamba taasisi yenyewe inaendeshwa kwa weledi mkubwa na uadilifu mkubwa na pia nidhamu kubwa. Kwa hiyo huduma wanazozitoa kwa wananchi zitakuwa na tija kubwa sana. Lakini pia kwa taasisi za serikali pia tunaendelea kutoa rai kama kamati ya Bunge kwamba wamekuwa na tendency ya kuchukua huduma au kupata huduma bila kulipa madeni. Na SUMA JKT inakabiliwa na tatizo hili la kuzidai taasisi nyingi za serikali. Na hizi taasisi za serikali kwa kuwa na madeni hayo mengi yanaweza akazorotesha na kufanya mtaji huu ambao serikali imewekeza ukazorota. Kwa kama kamati ya Bunge tunaendelea kuhimiza taasisi zile zote za serikali wanazodaiwa na kampuni yetu ya uzalishaji maji ya SUMA JKT waweze kurejesha hizo fedha ili kuweza kuiwezesha taasisi yetu kusonga mbele.